Kikosi cha afya kwa ajili ya kusimamia na kuratibu masuala yote ya afya kwa walengwa wake ambao ni askari wote kwa jumla, watumishi raia na familia zao, lakini bila kusahau wananchi wote, kwa maana Watanzania wote. Jukumu ambalo ni muhimu kwa ustawi wa watu wote ndani ya jeshi la polisi na walioko nje ya jeshi la polisi. Kwa maana hiyo, hospitali zetu, vituo vyetu vya afya na zahanati zilizopo takriban mikoa yote Tanzania na bara na visiwani ni muhimu sana sana kuhakikisha kwamba operesheni zetu zinafanyika vizuri, kuhakikisha kwamba upelelezi wetu unafanyika vizuri, kuhakikisha kwamba kazi zetu za msingi za kulinda watu na mali zao zinafanyika vizuri. Hili ni swala msingi sana, kwa maana hili ni jeshi linakwenda kwa nidhamu. Hatutarajii kupata malalamiko kutoka kwa wananchi, kutoka kwa askari kuhusu huduma tunazotoa. Hospitali zetu ziwe ni kimbilio ya wananchi. Vituo vyetu vya afya, zahanati zetu ziwe ni kimbilio kwa wananchi wote, bila kusahau askari wetu, bila kusahau familia zetu. Ni aibu na ni aibu kubwa ukikuta tunapata malalamiko ya kukosa huduma bora kwa mteja kwa hospitali zetu ambazo tunasimamiwa na nidhamu. Ndugu washiriki, naamini kuwa hiki ni kikao kazi kwa ajili ya kufanya tathmini ya utendaji wetu, utendaji wenu, kuibua mapungufu, changamoto na mikakati ya nini kifanyike. Utaratibu ni mzuri kwani unatoa fursa ya kujipima kwa ujumla na kupokea maelekezo ya utendaji na kuweka utaratibu wa kuboresha utendaji ili kuleta tija na ufanisi katika kazi zetu, kazi zenu za kila siku. Ndugu washiriki, serikali yetu inahimiza makusanyo ya fedha ya umma yafanyike kwa kutumia mfumo wa elektroniki. Hii ikiwa ni utaratibu wa kudhibiti upotevu wa fedha na kuongeza mapato. Natumaini kuwa mnafahamu kuwepo kwa matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika jeshi la polisi na kwamba umeanza kutumika kwa kipindi kirefu katika ngazi mbalimbali ndani ya jeshi la polisi, ikiwemo kukusanya maduhuri kwenye kikosi chetu cha usalama barabarani. Kwa hiyo sio jambo geni. Kikubwa ni kubadilisha mindset. Ni lazima tutumie mfumo wa elektroniki sasa. Mazoea huwa yana tabu, lakini kama nilivyosema, mmepata dhamana na hizi fedha mnazokusanya ni fedha ya serikali. Kwa hiyo swala la uwazi wa matumizi na makusanyo ni swala la msingi sana.
Afande mgeni rasmi, kikosi cha afya kina jumla ya vituo tiba 36 katika mikoa yote isipokuwa mkoa wa Songwe, Geita, Njombe, mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, mkoa wa kipolisi Rufiji Kaskazini na Kusini Unguja. Katika vituo tiba hivyo tuna hospitali moja ambayo Kilwa Road katika ngazi ya hospitali ya mkoa, vituo vya afya viwili ambao chuo cha polisi Moshi pamoja na Dodoma na zahanati 33. Mkakati uliopo kwa sasa ni kukamilisha upatikanaji wa zahanati katika mikoa hiyo na pia kuzipandisha hadhi zahanati za Ukonga, Mtwara, Tabora, Mbeya, Iringa na Mwanza Mabatini. Vile vile Kunduchi, Lindi na Ziwani Zanzibar ambazo zinapaswa ziwe na vituo vya afya. Kituo cha afya cha Dodoma kipo katika utaratibu au mkakati wa kuwa hospitali ya kanda ambao tayari andiko lake linaandaliwa. Tukiangalia upande wa huduma, afande mgeni rasmi, vituo vyetu vinahudumia askari, familia za askari, polisi officer, polisi staff na wananchi kwa ujumla. Tukilinganisha kwa kipindi cha Januari to Aprili 2021 tulihudumia jumla ya wagonjwa 123,228, ambapo kati yao askari polisi walikuwa ni 14,929, familia za askari walikuwa 18,141 na wananchi walikuwa 90,198. Kwa katika kipindi hicho hicho cha Januari Aprili tumefanikiwa mwaka 2022 tumefanikiwa kuhudumia jumla ya wagonjwa 131,685 na kati yao askari polisi walikuwa ni 22,223, familia za askari walikuwa 19,239 na wananchi walikuwa 90,223. Kwa kulinganisha miaka hiyo miwili kwa mwezi Januari mpaka Aprili inaonyesha kuwa mwaka 2022 kumekuwa na ongezeko la wagonjwa takriban 8,457.